Mimi naitwa Ikomba, ni kamanda wa uhamiaji wa wilaya ya Kiteto. Sawa? Msiogope, mjisikie huru. Nimekuja kuzungumza na ninyi baada ya kupata taarifa zenu za kina. Sawa sawa? Tunatekeleza majukumu ya serikali kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa sawa? Lakini tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuwasajili watu wote ambao wako nchini Tanzania ambao sio raia wa Tanzania, ambao ni walowezi. Sawa sawa? Ambao ni watu gani? Ni walowezi. Na hamko peke yenu. Mnaiona orodha hii? Nina orodha ya watu karibu 600. Wandilali, Lengatei, Lesoiti, Kijungu, Sunya wako hapa. Kwa hiyo ninachokihitaji kwenu ni kutoa taarifa za kina kuhusiana na jinsi gani mliingia nchini, mnaishi nchini. Serikali inataka kusajili watu wote, wageni, raia na hata na ambao ni wahamiaji walowezi. Sasa wahamiaji walowezi tunataka kuwatambua kwa sababu wako nchini, wanalima, wanafuga, wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria. Nimesema nina taarifa za kila mmoja. Ha? Nina taarifa za kila mmoja. Ninachokitaka, jaza taarifa hizo kwa usahihi. Ukitaka kuficha ukweli, sasa ndio hapo tataka sisi tuanze kutumia zile nguvu zetu za kisheria. Lakini nia ni njema ya kuwasajili walowezi, kujua ni wangapi, ili baadaye tuishauri serikali ya kwamba nchi nzima ina walowezi hawa ambao wapo, hawaonekani kuwa na dosari, hawaonekani kujihusisha na vitendo vya kihalifu, wanaishi kama raia wema, tuweze kujua namna gani ya kuweza kufanya na baadaye kuweza kuwapatia vitambulisho vya kitaifa. Mnanielewa? Halo? Mnanielewa? Kwa hilo ndilo lengo. Taarifa zote tunazo, kila kitu tunakijua. Ninyi hamwezi kujua haya majina mimi nimeyapata wapi. Majina karibu 600 yako hapa. Yako hapa. Kwa hiyo ukificha taarifa ndio umeharibu kabisa. Hakuna mtu tutakayemrudisha kwao kama mlowezi. Hakuna mtu atakayeshtakiwa mahakamani au kuwekwa mahabusu kama mlowezi. Kazi ya serikali ni kutekeleza sera na sheria kwa misingi ya katiba, lakini nimewaambia kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa, Rais John Joseph Pombe Magufuli. Nitakupeni tutakachokifanya. Nitampa kila mtu mmoja fomu ya kujaza. Sawa sawa? Niombe uchukue hizo fomu umpe kila mmoja. Usimpe Sokoine tu na mke wake Mjerumani. Sawa sawa? Kila mtu nitampa fomu, utasikiliza kwa makini maelekezo nitakayokupa nini unatakiwa kufanya. Ujaze hiyo fomu kwa umakini maeneo yote na uikamilishe. Kama huwezi kuandika tutakusaidia. Au kama una mtu, una mwanao wa karibu, ndugu yako wa karibu, utaweza kumleta hapa aweze kukusaidia kujaza fomu hiyo. Sawa sawa?